Nivutia sana. Yaweza kuwa ndugu yangu nafahamu hili bango liko hapo kwenye mti karibu na banda la TV, linasema usitambie ujana. Ndugu yangu mkazi wa Idiva ambaye unaisikia sauti hii, nataka nikapate kusema pamoja nawe katika kukuelewesha katika yale ambayo unapaswa usitambie nayo. Ili bango nitalitumia kama chanzo cha kuanza kuzungumza kuhusiana na neno la Mungu. Usitambie ujana. Ndugu zangu, yule Mungu aliye mbinguni, yule Mungu ambaye ametupatia mimi na wewe pumzi, ambazo leo hii tunapumua, tuna uzima, tuna afya. Yule Mungu ametuwekea wakati katika kila jambo. Naomba nikapate kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu linasema, leo mwenzangu hayupo na mimi, kwa leo nitasimama hivi hivi kama nilivyo. Katika kile kitabu cha Mhubiri, yaweza kuwa ndugu yangu na Biblia yako kwenye simu, yaweza kuwa na Biblia yako hapo ulipo, tunaweza tukafungua wote tukasoma. Nitatumia kichwa cha habari hiki cha hili bango hapa linalosema usitambie ujana. Nataka nilitumie hicho kama kichwa cha habari ya siku ya leo. Katika hichi kitabu cha Mhubiri sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 8. Nitasoma kwa haraka haraka. Tusome wote kwa pamoja kama unayo Biblia. Neno la Mungu nalo linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kupanda, wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupooza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheka, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kudarua na wakati wa kutupa, wakati wa kunyamaza na kuna wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Ndugu zangu, kama ulivyoweza kunisikia, maneno mengi niliyoyatamka hapo ni neno moja lililotamkwa wakati. Kuna neno moja ambalo nimelitamka kwa mara nyingi, wakati. Wakati ni neno gani? Wakati kwa lugha rahisi niseme ni muda. Wakati ni kipindi. Ndugu yangu mpendwa, hapa kwenye hili bango limesema usitambie ujana. Naomba ndugu yangu ni rekodi, nenda kapiga nayo picha pia. Waliona hilo bango kabisa, ndugu wanaangalia kwenye video huko. Nipige picha hilo bango kabisa watu walione pia. Ndugu zangu, aliyeandika hili bango la kusema usitambie ujana ana sababu zake. Aliona yaweza kuwa kuna kijana alikuwa anajiona kwamba kwa mafanikio aliyokuwa nayo alikuwa na uwezo wa kufanya lolote na chochote. Ndugu yangu mpendwa, nikueleze na nikuambie jambo moja, ninaomba likapate kukuingia. Kuna wakati wa kuzaliwa na kuna wakati wa kuondoka hapa duniani. Yule Mungu aliyekupa wewe pumzi unayoivuta leo, kuna wakati utafika pumzi hiyo atainyakua ndani yako, ataiondoa ndani yako. Utaweza kusema, mtumishi wa Mungu, umekimbia mbali sana, umeenda mbali sana. Basi sawa, ngoja nianze nyuma nikufikie pale ninapotaka kukufikisha. Leo hii Mwenyezi Mungu anakubariki kwa bukubuku unazozipata. Kama hizo bukubuku unazozipata 1000 moja, 2000 mbili, unashindwa kuzitunza, wakati wako utakapofika, nakwambia bukubuku hautozipata, 2000 mbili hautozipata. Ndugu zangu, vijana wenzangu wanasema kuna wakati kunakuwa na upepo wa fedha, unakuwa na kama una upepo wa fedha, fedha zinakuja kwa wingi kwako. Hujakaa kidogo, ndugu zangu ambao vijana wenzangu wanasema kuna dili, dili moja inatokea, dili nyingine inatokea. Ndugu zangu wenye heshima wenzangu, tunasema kazi inatokea, kazi hii inatokea, tunapata pesa. Tazama sasa ndugu yangu, nataka nikueleweshe. Pesa unazozipata na namna unavyozitumia zitaweza kukuonyesha hatima yako ya baadaye. Hili bango linasema Usitambie ujana wako. Leo unapata 1000, unaenda kununua buku, unaenda kununua vocha, unaweka kwenye simu yako, unaweka simu yako smartphone. Badala ya kutafuta mambo ya Mungu, uko busy unatafuta wasanii wa kidunia. Badala ya kutafuta mambo ambayo yatakusaidia kukuongezea uelewa ama kukuongezea biashara yako, unaponunua vocha na kuweka MB kwenye simu yako, unachokifanya unaangalia picha za ngono. Badala ya kuchukua vocha ukapata kuingia kwenye mitandao ukajifunza katika vitu vyenye kuweza kukusaidia na biashara unayoifanya au kazi unayoifanya ama masomo unayoyafanya. Uko bize na akina Zuchu, uko bize na akina Rihanna, uko bize na akina Nicki Minaj, uko bize na akina Cardi B, uko bize na akina Dogo MC, Balaa MC, uko bize na wasanii. Na watu wengine, ndugu zangu, mnachukulia ni kawaida kabisa. 1000 yako ya leo unayoipata kwa kazi na taabu unayoipata, nakwambia usipoitumia vizuri, hili bango litakuhusu. Usitambie ujana wako, usitambie ujana wako. Hicho ndio kichwa cha leo mahala hapa. Kuna wakati mpendwa, kuna wakati wa kuugua, alafu kuna wakati wa kupona. Nikuulize hili swali, ni wangapi walioumwa kama wewe? Kuna wakati dada zangu, tumbo linakushika linakukamata, unashindwa kupiga hatua, unalala ndani. Nakwambia ukweli, kuna wengine waliumwa matumbo hivyo hivyo wakaondoka hapa duniani. Kuna wengine vichwa viliwauma. We kichwa kilikuuma ukachukua Panadol ukapona, ukachukua dawa ukanywa ukapona. Kuna mwingine ndugu yangu hajapata hiyo fursa ya kupona, kapiga Panadol ya kwanza, Panadol ya pili, yaweza kuwa akaona kwamba haifai, akaamua kwenda kununua hata na vidonge namba nini, dawa zile za kienyeji apate kuponyesha kichwa chake. Lakini juu ya jitihada hizo zote hakupona. Sasa mpendwa ndugu yangu, Mungu amekupatia wewe fursa ya kuwa na uzima leo. Uliumwa tumbo, ukaumwa kichwa, ukaumwa miguu, ukaumwa mwili mzima, ukapigwa na malaria, sio mchezo, ukaenda kutundikiwa dripu. Kuna watu wengine walifariki, dripu hazikufanya kazi. Kuna wakati uliumwa typhoid wewe, kumbuka, kuna wakati ulipigwa na typhoid ndugu yangu, yaani nusu kukatika roho, lakini leo upo. Nikuulize swali, unadhani ya kwamba ni sadaka ulizozitoa ndio zimesababisha ubaki kuwa hai hata leo? Unajiaminisha kwamba dua unazopiga au unajiaminisha kwamba sala unazozipiga ndio zimekusababisha uwe na uzima mpaka leo? Nikwambie ukweli, Mungu yule aliye mbinguni amekuchagua kukupa rehema zake ili urekebishe kabla haujachelewa. Nataka niseme na vijana wako kwenye mpira hapa. Najua waje kwenye mpira mtanisikia vizuri nikiweka spika hivi. Vijana wenzangu, naomba mnisikie mliokuwepo kwenye banda la mpira. Nazungumza na kila mmoja aliyekuwa ni mpenzi wa mpira mahala hapa. Naomba nisikilize vizuri. Mwenyezi Mungu kwenye neno amesema ya kwamba msiipende dunia, msiipende dunia. Ndugu zangu, nataka niulize swali. Kuna wakati tunaona klipu kwenye TV, tunaona shabiki wa Simba, shabiki wa Yanga wanaingia kwenye uwanja kabla ya mechi, wanachukua sijui ilizi, wanachukua vitu kadha wa kadha, wanaweka kwenye uwanja. Chama cha mpira kiitwacho sijui ni kafu sijui sikumbuki, kilipiga faini Simba milioni sijui mia ngapi. Waliamua kuingia na vitu vyao uwanjani, wakawa wanatambika, wakaunguza chini ardhi. Ndugu zangu, niwaambie ukweli, ninawaambia kwa sababu ninawapenda. Nina uwezo wote wa kuwaacha wala nisizungumzie haya mambo, lakini nawaambia ukweli. Ukijiambatanisha na mchawi, ukijiambatanisha na watu ambao wanaabudu mashetani, wewe unaweza kwenda kanisani, lakini nakwambia ukweli, wewe na wale ni wale wale. Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Nataka nikakupatia kusomea neno. Kwa kweli leo mambo yamekuwa ni moto. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Mungu tusaidie.
Ndugu yangu nayeangalia mpira au ni mpenzi wa mpira, sikiliza neno la Mungu. Ninakupenda ndio maana nakwambia haya. Neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Ndugu yangu, kule pia nawajua kama kwamba kuna watu wanapenda mpira.
Yes.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 kuanzia ule mstari wa 20. Sikiliza vizuri mpendwa. Nalo neno la Mungu linasema, sivyo, lakini vitu vile wavitoavyo sadaka wavitoa kwa mashetani, wala si kwa Mungu. Bali sipendi nyinyi kushirikiana na mashetani. Hamwezi kunywea kikombe cha Bwana na kikombe cha mashetani. Hamwezi kushirikiana katika meza ya Bwana na katika meza ya mashetani. Ndugu yangu, yaweza kuwa upo kwenye kibanda cha mpira na wewe umesema kwamba ni mcha Mungu, unamwamini Yesu na unampenda Yesu. Nakwambia kwa upendo, nakwambia kwa upendo wa Mwenyezi Mungu ndani yangu, usipobadilika na kuachana na huo mchezo, ipo siku yule Mungu aliye mbinguni atakufunulia ya kwamba haya tunayozungumza hapa yanahusiana na maisha yako. Ndugu yangu mpendwa, inaweza kuwa wewe ni shehe, una shida vizuri kabisa, umvaa kabisa kanzu ndefu mpaka chini, lakini nakwambia ukweli, kwa mapenzi ya kufuatilia mpira, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, utaangamia. Yaani ni ajabu kiasi gani? Sikia nikwambie, labda hujanielewa. Ndugu yangu mliokuwepo kwenye hilo banda, goli likifungwa humo ndani, namna mnavyoshangilia, namna mnavyoshangilia hilo goli, I say, mngekuwa mnamshangilia Mungu namna hiyo, nakwambia nadhani wote mngekuwa na magari humo ndani. Yaani mtu ambaye wewe ni mpenzi wa mpira, vile goli linaposhindwa, goli linapoingia ndani, unavyomshabikia yule mshabiki, yule mchezaji anapofunga goli, endapo ungekuwa unamshabikia Yesu wako namna hiyo, I say, nakwambia ukweli, nakwambia ukweli, hey, ungepata baraka za kutosha. Lakini tazama ndugu yangu, wale wale wenye viduku ambao Mungu kawakataza, wewe ndio kwanza unawakimbilia. Mayele go bize, mnashangilia eh? Nashangilia, si ndio eh? Sawa. Tunashangilia sawa. Nimekwambia mpendwa, mimi ninafuta damu za watu mikononi mwangu. Mungu anatuambia tusiipende dunia. Kupenda mpira kuliko kumpenda Mungu ni kuipenda dunia. Utaniambia mtumishi wa Mungu, mimi nakwenda msikitini, napiga swala zote. Utaniambia mtumishi wa Mungu, mimi huwa nakwendaga nakula pale nini? Ndugu zangu wa Roma mnasema mnakula ile mkate, chakula cha Bwana. Mimi ndugu yangu nashiriki kula chakula cha Bwana, sawa. Unashiriki kweli. Yaani wewe ndugu yangu ni kama vile unasema ni mcha Mungu, bado unaenda kwa waganga unachukua elimu kusaidia biashara yako. Haya yote ni ubatili. Usipoamua kugeuka na kuacha hayo mapenzi ambayo wewe umeamua kujipatia, hakika kuna wakati utafika na majuto utaingia. Ndugu zangu, nataka niwaeleze, nitasimamia katika mstari, nitasimamia kile kile hapa. Hili bango kwenye mti hapa karibu na hili banda la mpira linasema usitambie ujana. Wakati wewe ndugu yangu, wakati wewe uko hapo unaangalia mpira, kuna kijana mwenzako anaingiza hela. Wakati wewe uko busy umekaa hapo umekunja nne unashangilia go, ndugu yangu, kuna mwenzako anaingiza hela kule, alafu kila unasema kwamba oh, maisha magumu. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, maisha magumu tunajitafutia sisi wenyewe. Maisha magumu tunajitafutia sisi wenyewe. Leo hii unatambia ujana wako kwa kushabikia michezo ya mipira, unamsahau yule Mungu wako anakwambia uachane na dunia hii. Wengine watasema kwamba mimi bwana, mimi niko sehemu salama. Ndugu yangu, mimi sijaja kukutukana, sijaja hapa kukubeza, sijaja hapa nia na madhumuni eti nipate kukukwaza, nikukasirisha. Hapana, nataka mimi na wewe unayesikia sauti hii turekebishe mienendo yetu. Ipo siku nimesoma kwenye Mhubiri, kuna wakati tutakufa, kuna wakati tutasimama mbele za Mungu. Utamwambia nini Mungu? Ndugu yangu, leo hii uko bize. Nikikwambia haya, Yohana 3 mstari wa 16 inasemaje? Unaanza kujingatangata, M A E A I A, unaanza kujingatangata. Nikikwambia haya, nitengenezee safu ya Yanga inayocheza, haya utaanza kunitajia fulani namba 1, fulani namba 3, fulani namba 4, fulani namba ngapi, utawataja wote hao.
Lakini Mungu wako vitu vyake wewe unaviweka kando. Unahisi ya kwamba huo unaofanya ni ujanja. Nakwambia ukweli. Nakwambia ukweli. Mungu anachukizwa sana na huo mchezo. Kuna vijana wangu wengine, ndugu zangu na mimi, mko busy. Mnasema kwamba mnatafuta mademu. Mnasema kwamba mnatafuta mapisi kali. Mnasema kwamba mnatafuta mapisi nene sijui. Mnasema kwamba mnatafuta umbo namba 8. Vijana wenzangu, naomba mnisikilize. Yaweza kuwa kuna baba hapa pia. Maana kuna baba wengine hawajui kutulia na wake zao, kazi kuiba wake za wenzao. Nakwambia kitu kimoja. Sijaja hapa kukutukana. Nataka mimi na wewe tujirekebishe. Tutakufa ndugu yangu, nakwambia ukweli. Tutaondoka hapa. Tusipotengeneza huu mwenendo wetu, nakwambia tutajuta. Siku ile ikifika, majuto yatakuwa ni makuu. Vijana wenzangu, ndugu zangu, tunachukulia ni ujanja mkubwa sana tunapokuwa na Ana Mwajuma, tunakuwa na nani Aisha, tunakuwa na yule dada kule Forest kule, unasema kwamba yuko Matawi, unampata dada wa Forest na yeye unasema kwamba na wewe una mchumba mmoja Matawi. Ndugu zangu, neno la Mungu linasema usizini. Katika amri 10 za Mungu, amri mojawapo inasema usizini. Tazama jinsi gani siku ya leo hili neno linavyochukuliwa vibaya. Amri hii imekuwa kama masiara vile. Amri hii ya Mungu usizini imechukuliwa masiara vile. Unashangaa ya kwamba kijana ana mabinti kama watatu, amekaa nao, huyu anakuwa naye Jumatatu, huyu anakuwa naye Jumanne, huyu anakuwa naye Ijumaa kwenda klabu, huyu anakuwa naye Jumapili. Ninakwambia ukweli, usiporekebisha mwenendo wako kwa kuachana na hayo matendo, kuna wakati utafika na wewe utajuta. Mpendwa ndugu yangu, yule Mungu aliye mbinguni ametuwekea muda kwa kila jambo. Ametuwekea muda wa kucheza, ametuwekea muda wa utafutaji pesa, ametuwekea muda wa kuhangaika, wa kupata watoto, ametuwekea muda wa kupata wajukuu. Sasa wewe kijana ambao unapaswa kuingia katika ndoa sasa, hauna msimamo, umekaa uko bize, wanawake wanne, mtu mmoja, unahisi kwamba unachokifanya kiko sawa. Ndugu yangu, ndugu yangu, unapotea, wakati umepita. Tulia, tafuta mmoja utulie. Dada zangu, mama zangu ambao mnaishi kwa kusema kwamba mnadanga, mama zangu, dada zangu mnaosema kwamba mnaishi kwa kupitia mabuzi, dada zangu, mama zangu mnaoishi kwa kusema kwamba unaishi kwa ajili ya watu wanaume kadha kadha, unajiambia kwamba sawa, acha nijilipue, atakaye nioa huyo huyo. Lakini sasa unatembea na wanaume watano, unatembea na wanaume watatu. Nakwambia kitu mama yangu, dada yangu, ukitulia na huyu Yesu Kristo, ukitulia na huyu Yesu Kristo, kamwe ninakwambia hatakuaibisha. Lakini ndugu zangu, watu wengi tunakuwa kama vile Petro. Nikuhadisie kuhusiana na hii habari ya Petro kwenye Biblia. Kuna siku Yesu Kristo aliacha wanafunzi wake wakapata kutangulia na boti waende mbele. Boti ikafika mbali sana. Sasa wakati wa usiku Yesu Kristo akaanza kutembea katika ile bahari. Akawa anatembea mguu kwa mguu kwenye bahari, anatembea juu ya maji. Ndugu yangu, Yesu Kristo alipofikia karibu ya lile boti, watu wakaanza kupiga yowe. Ah, jamani huyu ni nani? Kila mmoja akawa anashangaa kwa kuona Yesu Kristo anatembea juu ya maji. Walihisi kwamba ni jini, walihisi kwamba ni pepo, lakini Yesu akamwambia tulia, tulia. Sasa watu wengi tunaanguka katika hii nafasi ya Petro. Petro akasimama akasema, Bwana, Mwalimu, Rabii, kama ni wewe niruhusu nishuke kwenye haya maji nitembee nikufuate. Yesu Kristo akamwambia njoo. Yesu Kristo akamwambia njoo, kwa lugha nyingine tembea kwenye maji hayo, pita kwenye hayo maji nifuate, njoo. Petro akachukua mguu wake wa kwanza na wa pili.
Akaanza kutembea juu ya maji, akapita, akapiga mguu wa kwanza, mguu wa pili, mguu wa tatu, akaanza kuingiza hofu ndani yake, kana kwamba mimi ninatembea juu ya maji, hivi ni mimi ninatembea juu ya maji? Hapana. Ghafla Petro akaanza kuzama. Petro akazama, akaanza kumlilia Yesu, Yesu nisaidie, Bwana nisaidie. Yesu Kristo akamchukua akamwambia, kwa nini uliona shaka? Kwa nini uliona shaka wewe? Ulianza vizuri na safari yako na Mungu wako, ulianza vizuri, ulikuwa unafunga, ulikuwa unaomba wewe, ulikuwa unakwenda kanisani wewe, ulikuwa ni mcha Mungu wewe, lakini tazama, tazama mwenendo wako. Ndugu yangu, imani yako iko wapi? Mtanzania, imani yako iko wapi? Wakati ule ulipoanza na Yesu Kristo, wakati ule ulipoanza na Mwenyezi Mungu, ulikuwa na nguvu zote. Akaja rafiki yako, akaja shoga yako, akaja mshikaji wako, akakwambia acha ujinga, ukamsikiliza. Tazama sasa maisha yako yalivyo. Leo hii umedondoka katika uzinzi, leo hii umedondoka katika ukahaba, leo hii umedondoka katika ulevi, leo hii umedondoka katika uongo. Leo hii wewe hujulikani, yani wewe ni mtu wa kawaida tu. Ndugu yangu, yule Yesu Kristo aliyekufa kwa ajili yako anakuambia ya kwamba anakuita kama vile Petro alimuita Yesu alipokuwa anazama. Ndugu yangu, nataka fumbe macho yako kwa sigara unazozivuta, ndugu yangu, unazama. Hamna kitu kinachoitwa suna. Ona sana suna kuvuta sigara, suna kunywa pombe, hakuna hicho kitu. Ulevi ni ulevi tu ndugu yangu, usijidanganye. Ndugu yangu, leo unaona ya kwamba kwa kumiliki mabwana watano, leo hii unaona ya kwamba kuwa na wachumba, kuwa na mapiskari, kuwa na figa namba 8 waliokuwa kama wanne watatu, unachukulia kwamba ni ujanja. Ndugu yangu, unazama wewe. Ndugu yangu, unazama. Mwitie Yesu Kristo, atakusaidia. Yesu Kristo atakusaidia. Petro wakati anazama kwenye maji akamwambia, Bwana, Bwana, nisaidie, nisaidie. Ndugu yangu mpendwa, leo hii Mungu anakupatia nafasi ya kurekebisha mwenendo wako wakati bado unao. Leo hii Mwenyezi Mungu anakupa fursa. Leo hii ndugu yangu nakwambia, pale makaburini kuna watu wamepelekwa. Maana pale kaburini kuna watu wamepelekwa, si kana kwamba walipenda, si kana kwamba walitaka, ila Mungu akasema sasa muda wako umekwisha. Pa! Kuna watu ndugu zangu wamekufa, wameondoka, wewe umepata uzima. Yesu anakupenda, Yesu anakuita, anakuambia mwanangu geuka, mwanangu achana na ulevi, mwanangu, mwanangu achana na sigara, achana na hao wanaume, achana na hao wanawake. Ndugu yangu mpendwa, ndugu yangu mpendwa, ninasema kwa upendo ndani yangu, nikijua kwamba ninachokwambia ukikuchukulia maanani ndani yako kitakusaidia, kitakutoa sehemu moja kukupeleka sehemu nyingine. Ndugu zangu, mimi niliyokuwepo hapa, mimi nilikuwa ni mtumiaji wa madawa, nilikuwa yani kiukweli sijiwezi, lakini nilipoitia msaada wa Yesu Kristo, ndugu yangu, nilisafishwa mimi, nimetengenezwa mimi. Wewe ungeniona mimi nilipokuwepo mwanzoni, ungeshindwa kunielewa. Leo hii nina vinyamanyama kidogo. Leo hii ndugu yangu ninavaa niko hivi, ninaonekana mtu, sikuwa hivi. Ndugu yangu, na mimi nakwambia ya kwamba ukimpa Yesu Kristo maisha yako atakugeuza. Upo mahala hapa ndugu yangu, unaamini kwa, niseme kwa wafanyabiashara, unaamini ya kwamba biashara uliyokuwa nayo ni biashara kubwa. Kuna ndugu zangu wengine bodaboda hapa, unasema kwamba kwa kazi yako ya bodaboda tayari ndio umefika. Ndugu yangu, nakwambia ukweli, Yesu Kristo amekuwekea zaidi ya bodaboda. Yesu Kristo amekuwekea zaidi ya wewe bajaji. Leo unamiliki duka, unahisi kwamba duka kubwa, unaingiza faida 10,000, unaingiza faida sio 15,000, unahisi ya kwamba umeshinda, umewin. Nakwambia ndugu yangu, ukimpokea Yesu Kristo ana uwezo wa kurekebisha mwenendo wako. Leo hii unadharaulika. Leo hii ndugu yangu huonekani mtu, umri unakwenda, lakini bado yani wewe upo tu, yani unajichukulia ni kawaida. Ninamshukuru Mungu aliye mbinguni, si katika majigambo, lakini Mungu huyu ametutoa Tanzania akatupeleka mpaka Uingereza, kitu ambacho mimi sikuwahi kutegemea kukifikisha. Huyu unaona hii kazi leo, unaona wanadharau. Yesu Kristo anasafirisha watumishi wake. Mimi sikuwahi kudhani ya kwamba nitapanda ndege kwenda huko nikafanya mambo mengine huko, lakini Mungu ana uwezo wa kugeuza karata yako. Umri unaondoka ndugu yangu, rudi kwa Yesu, njoo kwa Yesu. Nikuulize swali, ni wangapi ulioshuhudia walioponywa kwa jina la Yesu Kristo? Ni wangapi ulioshuhudia baada ya kumpokea Yesu maisha yao yamebadilishwa? Wangapi? Ndugu yangu, ijapokuwa wengine manabii wa uongo, lakini unaangalia kwenye TV, unasikiliza kwenye maredio, unasikiliza kwamba Bwana, nimetumia hiki na hiki kwa Yesu Kristo nimepona. Ndugu yangu, huoni, macho yako hayafumbuki. Ndugu yangu, umelizika, umelizika kabisa na maisha uliyokuwa nayo, umelizika kabisa na kipato chako cha bukubuku kila siku, umelizika kabisa na maisha yako uliyokuwa nayo, vipato vya 2,000 kila siku, umelizika yani miguu juu kabisa, unahisi kwamba hapa ndio sehemu yako nzuri. Nakwambia tena, Yesu Kristo kakuwekea mafanikio, lakini anakuambia njoo, njoo, njoo. Sipo hapa kuweza kumtangaza Yesu kana kwamba ndiye Mungu wa utajiri, sio, hapana. Lakini nina uhakika kwa sababu mimi nimeshuhudia, ndugu zangu, mimi ni shuhuda namna ambavyo Yesu Kristo anavyoweza kuyageuza maisha yako. Nakwambia ukweli, itafika wakati kama utachukua maamuzi, wewe mwenyewe utawashuhudia watu wengine. Utaanza kusema hivi, nilikuwa wapi siku zote? Hivi nilikuwa wapi muda wote? Hivi nilikuwa wapi? Mbona ninachelewa hivi? Lakini ndugu yangu umelizika. Ndugu yangu umelizika. Nataka niseme na wewe jambo mpendwa. Niliposoma kwenye kitabu kile cha Mhubiri sura ya 3, ikasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Ipo siku mpendwa, unayesikia sauti hii, ipo siku wewe mkazi wa mahala hapa, hivi tuko wapi tena? Mkazi wa Idiva, ninakwambia mkazi wa Idiva, ipo siku, ipo siku, ipo siku. Sikuombei mabaya, yaweza kuwa hiyo siku ni leo. Huu ujumbe yaweza kuwa ni wa mwisho. Mungu ametutuma hapa tukwambie ili ugeuke. Yaweza kuwa, lakini sikuombei hayo. Lakini ipo siku ndugu yangu, mimi niliye Mkristo nitavalishwa suti, nitaingizwa kwenye jeneza. Wewe uliye Muislamu, siku ile ikikufikia utavalishwa sanda, utaingizwa kwenye ile sijui nini sijui mnahitaji ile chuma ile, utabebwa kwenye zile chuma, tutakusafirisha wewe makaburini kama mimi nitakavyosafirishwa. Ndugu yangu, neno la Mungu kwenye kitabu cha Ufunuo sura 20, kile kitabu cha Ufunuo sura 20, neno la Mungu linasema itafika siku wafu wote watafufuliwa, watasimama mbele za kiti cha enzi. Hivi kwa nini nizungumze kwa maneno yangu? Usije ukasema kijana anajitungia tu mwenyewe. Naomba nikapate kukusomea ukapate kuelewa hiki ninachokisema. Aisee, leo kuna upepo leo. Mpaka unachana chana Biblia yetu bwana. Yesu Kristo nisaidie. Yesu Kristo nisaidie. Haleluya. Yesu Kristo nisaidie. Neno la Mungu linasema, sikiliza vizuri ndugu yangu mpendwa.
Sisomi kwa maneno yangu, sisomi kwa akili zangu, ninasoma neno la Mungu lililo kamilifu. Neno la Mungu nalo linasema, hey, Yesu tusaidie. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake, kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Sikiliza vizuri, ninamalizia neno hili. Neno linasema, sikiliza vizuri, neno nalo linasema, na iwapo mtu awaye yote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika ziwa liwakalo moto.
Da. Sasa Biblia yangu inaharibika tena.
Ndugu yangu mpendwa, kuna mahali ambapo panaitwa ziwa liwakalo moto. Mtanzania, Mwanaibiva, wewe mtu wa Kihonda, kuna mahali panaitwa Jehanam, kuna mahali panaitwa ziwa la moto. Ndugu zangu ambao bado hamjampokea Yesu Kristo, huu ndio ujumbe Mungu anaokuambia, geuka leo, geuka leo, geuka leo. Ndugu zangu mliokuwa katika mpira huko, mnaoshangilia mpira zaidi ya kumshangilia Mungu, geuka leo. Mnaoshabikia Simba, mnaoshabikia Yanga, mnaoshabikia Mtibwa, mnaoshabikia Manchester United, Chelsea, Barcelona, wakina Cristiano Ronaldo, wakina Messi, ninawaambia leo Yesu amenituma nikikwambia geuka. Kuna mauti inakuja mpendwa, kuna kuzimu inasubiri watu, kuna ziwa la moto linasubiria watu. Nafasi amekupatia hii siku ya leo Yesu Kristo, ukapate kufanya maamuzi yaliyo sahihi katika maisha yako. Kuna watu wengi wameponywa, kuna watu wengi wamebadilishiwa maisha yao kwa kupitia Yesu Kristo. Ndugu yangu, nakwambia sigara hutaweza kuacha kwa akili zako, maana mimi mwenyewe nilikuwa ni mvutaji, nilitamani kuacha nikashindwa. Bangi hutaweza kuacha kwa akili zako. Mimi nilikuwa ni mvutaji mkubwa, nilijitahidi kuacha, nilishindwa. Nakwambia uzinzi, kudanga, hutaweza kuacha hivi hivi. Ukimpokea Yesu Kristo atakusaidia, maana Yesu anakwambia njoo kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitakupumzisha. Ndugu yangu, wakati leo nahisi ya kwamba una biashara kubwa, una kazi nzuri, una labda niseme kwa hapa, labda kwa ndugu zangu ambao mna genge, unaweza kusema kwamba genge langu kubwa na biashara kubwa. Nakwambia Yesu Kristo kakuwekea kitu kizuri zaidi ya genge na wadada. Ndugu zangu mnaendesha bodaboda, wengine ambao ni mission downtown, hamna kazi maalum, mpo. Ndugu zangu, Yesu amewaandalia kitu kilicho chema, anakusubiria wewe tu, anakusubiria wewe tu ukapata kusema niko tayari Yesu, ingia kwenye maisha yangu. Ndugu yangu, Yesu Kristo anawaheshimisha watu. Leo hii huna heshima, umri umekwenda, miaka yako imekwenda, hujaje. Neno la Mungu Sema tutajenga, tutatengeneza bustani. Leo hii wewe hujajenga. Unaweza ukasema kwamba mtumishi anazungumza nini? Wewe umejenga. Ndugu yangu, nakwambia usijifananishe. Yesu huyu ninajua anabadilisha maisha. Niliyekuwa sina kitu, sitaki kujigamba, lakini nakwambia Yesu anabadilisha maisha. Ndugu yangu, umri unakwenda. Huu ndio wakati wa wewe kugeuka, kufanya maamuzi ya kumpokea Yesu Kristo. Lakini tukiachana na maisha hapa duniani, ndugu yangu, kuna mauti, kuna kuzimu inasubiria watu, kuna jehanamu inasubiria watu. Ndugu zangu, kwa sigara unazozivuta, bia unazokunywa, double kick unazozipigilia, konyagi unayoishindilia, ndugu yangu, nadhani ni wapi unapoelekea? Mbona ujionee huruma ndugu yangu? Baba yangu mwanzoni akawa ananiambia, mwanangu, wewe niache mimi, acha nipate dhambi, nikuachie urithi ulio mzuri, acha mimi nipate dhambi, kama nikienda kuchomwa acha niende nikachomwe. Anazungumza kwa sababu hajui, haelewi yanayomsubiria kule. Yesu Kristo anakupa nafasi leo ya kugeuka, na huu ndio muda wako wa kugeuka. Usifanye mgumu moyo wako. Ikiwa neno hili limekugusa na wewe unaona haja ya kugeuka, ndugu zangu mliokuwa kwenye mpira huko, ikiwa hili neno limekugusa na wewe unaona kuna haja ya kugeuka na kumpokea huyu Yesu Kristo, ndugu yangu, nakusihi kwanza utoke humo ndani. Nataka tukapate kusaidiana, mimi nifanye toba na wewe ufanye toba. Nitaweza kuongoza sala ya toba, nitaomba msamaha mimi, wewe utanirudia mimi. Sote kwa pamoja tutaomba msamaha kwa makosa yetu, kwa maana makosa ndiyo yanamtenga Mungu na maisha yetu. Kama uko tayari kumpokea huyu Yesu Kristo katika maisha yako, naomba tukapate kusema maneno haya kwa pamoja. Mimi nitatamka, wewe fuatisha. Usimtazamie rafiki yako, usimtazamie jirani yako, simama wewe kama wewe, maana siku ile itakapofika hautoweza kusimama na huyo rafiki yako. Huyo rafiki hatakutetea. Fanya maamuzi hayo leo ya